Sio kiongozi wetu mmoja msikitini, mimi ni za Dar es Salaam, nimeishi sana Magomeni Magomeni pale. Sasa muadhini siku moja, yani msikitini pale, swala ya alasiri, magharibi, isha, safu zile zaidi ya 10. Swala ya asubuhi safu moja ile haijai. Na watu wanawajua, si kwamba watu wageni kama Kariakoo. Kariakoo maana ndio misikiti watu wengi ni wageni. Sasa siku hiyo bwana akawatangazia watu msikitini, akaambia ndugu zangu Waislamu, kwenye swala ya Isha kuna ndugu yetu mmoja ameahidi kesho kuna swadaka yake asubuhi anataka kuleta. Swala ya asubuhi ana swadaka yake anataka kuleta kwa Waislamu wa msikiti huu. Kwa Waislamu, shime alaikum, ndio msamiati yetu eh? Shime alaikum. Basi asubuhi anakuambia leo muadhini kabla hajafika kwenye kuadhini, maana kufungua mlango, asema mlango amekutana na watu wanasubiri msikiti ufunguliwe. Wamekaa kwenye ile kusubiri baina ya ikama na swala, anasikia kwa kina mama huko. Na sisi tupo kina mama shehe, tunaomba sisi tuwashie pampu ya maji. Tabia za Kiislamu zile za kupenda mambo kwa Uislamu wenyewe zimefutika kwa kiwango kikubwa kwa jamii yetu sisi Waislamu. Sasa kesi study ziko nyingi. MC naona ananitazama hapa kwa jicho nashtuka kidogo. Sasa inabidi niende faster faster ili hii ningetamani isikike hii, lakini sasa ndo ile iko mbali kidogo. Tumemsikia bwana anasema ni Muislamu mwenzetu. Anasema yeye mambo ya ushabiki ya Simba na Yanga. Anasema Yanga sijui ikiifunga Simba, yeye atafanya mambo kama matatu makubwa. Moja, atampa mke wake talaka. Pili, atatembea mji mzima uchi. Tatu, ataukana Uislamu. Sasa huyu amesema wazi, sisi sio wote lakini wengi wetu tumeukana Uislamu kitabia zetu. Ni Waislamu kwa majina, ni Waislamu kwa muonekano. Ukija katika real life kuona maisha ya Muislamu unashangaa. Tuwahi muda na mengi ya kueleza. Namba tatu ama si udhaifu katika utendaji wetu ama utekelezaji wa mambo yetu. Waislamu tuliokuwa wengi, moja ya hali halisia yetu ni wavivu. Shaban Robert anazungumza kwamba yako mambo matatu kwenye maisha ya wanadamu. Ni mambo mabaya yanawarudisha nyuma wanadamu, yanawafanya wasiendelee, lakini mambo haya ndio yamekuwa kipenzi cha wanadamu wenyewe. Akasema la kwanza uvivu, la pili uzembe, la tatu ni ajizi. Mambo matatu: uvivu, uzembe, ajizi. Mambo haya leo kwenye jamii yetu sisi Waislamu yamekuwa ndio mambo yetu tunayakumbatia. Uvivu, uzembe, ajizi. Bahati mbaya huwa tuna uelewa mbovu. Hii ndio jambo la kwanza juu ya Uislamu. Kuna dua Mtume ametufundisha sisi asubuhi na jioni, nasoma hii dua. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Sawa sawa. Wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl. Wa a'udhu bika min ghalabati dayn wa qahri rijal. Ni dua maarufu. Bahati mbaya jamii ya Kiislamu inajua dua zinabadili mambo kimiujiza. Hilo ndio kosa letu lingine. Kumbe dua ni supportive. Kama ingekuwa document tungesema ni document.
Inatusaidia pale ambapo sisi tumefanya jitihada. Amesoma mtu dua asubuhi, anamuomba Mwenyezi Mungu amepushe na uvivu na uzembe na ajizi. Huyo huyo unamkuta amekuja kwenye kijiwe cha kahawa, hana la kufanya. Yeye dua ile ina kazi nyingine, ustawi wa maisha yake ni jambo jingine. Kuwa ni time oriented, wazungu wanasema time oriented. Kuna kuwa task oriented na kuna kuwa time oriented. Kuwa time oriented ni hivi: wewe kazi yako umepangiwa kuifanya saa 2 asubuhi mpaka saa 9, lakini una kazi kubwa ipo unatakiwa ikamilishe. Kiislamu unatakiwa upambane mpaka kiwango chako cha mwisho. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa insha Allah. Mpaka ifike kusema inshallah, maana yake uko taabani. Sisi leo tuna ile inshallah imekosa mambo mawili. Inshallah ambayo tunayo leo, moja kwanza ni uchochoro wa kuachana na mtu. Yaani mtu ukitaka kuchochana sasa, shehe bwana, kuna kule kikao kile, basi inshallah tutaonana kesho. Inshallah ya kukimbiana, lakini inshallah yenyewe ya Kiislamu lazima iambatane na mambo makubwa mawili. Moja commitment, na la pili ni seriousness. Hakuna inshallah yetu ya leo ni uchochoro. Kwa sababu bwana mmoja yuko na vitoto vyake, vitoto vile, amekuja mgeni nyumbani. Amekuja mgeni nyumbani. Alipokuja yule mgeni, wamezungumza, mwisho yule mgeni akawaahidi, si mkifanya shuleni vizuri na nini nini, nitawaletea hivi hivi na hivi. Sasa yule mgeni anaaga. Anaaga. Mtoto mmoja akamwambia, kwa hiyo baba, ile ahadi yetu itakuwepo? Yule mgeni akasema inshallah. Watoto wakaanza kulia. Watoto wanalia. Yule mgeni anashangaa, mnalia nini? Anasema baba ndio anapotuambia. Akisema inshallah, ujue jambo ndio limekufa. Sasa na wewe tunaona ahadi zote nzuri, na wewe unakuja na slogan ile ile ya inshallah, jambo hili limekufa. Ndio kinachotuliza. Kwa hiyo tumekuwa na udhaifu wa utendaji kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunafanya kidogo mno mno. Leo wale waovu, nikikuona sasa nashtuka kwa sababu ndio umeshikilia maiki yangu. Okay. Niliishia wapi?
Inshallah.
Ah, sio inshallah. Inshallah mbona tumemaliza muda mrefu. Hapo sasa tuko pamoja. Leo wale waovu, they not tired, hawachoki. Morogoro kwetu kule hawachoki, sijui hapa Iringa. Mchana wako active and night wako active. Vigodoro usiku vinapigwa, yaani watu wamlali. Mchana vinapigwa, usiku vinapigwa. Unashangaa watu wanalala saa ngapi? Wale watu wema. Adhuhuri tumepiga, wao tunakuta msikitini wamejimwaga hivi. Yaani kama vile wamemaliza majukumu yao. Ndio hali halisia yetu, mimi naiona hivyo. Kwa hali yetu kuwa hivyo, watu kila siku wanatudharau. Lakini sisi ndio walikuwa wako na heshima kubwa. Lazima tuwe task oriented. Umepanga kuchimba msingi, pambana, yani mpaka mwenyewe ujiseme hapa sasa siwezi, chepe ile alinyanyuki tena. Allah anatuambia katika Qur'an sura 9 105 kama sijakosea, wa qul i'malu, nyinyi bwana fanya, fasayara Allahu amala. Wa kwanza, shuhuda wenu wa kwanza sio rafiki yako wala sio bosi wako. Shuhuda wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Si amali uioni leo kwa jamii ya Kiislamu, uioni. Tunafanya kidogo mno.
Kushughulika na mambo madogo madogo yenye tija ndogo na kuacha mambo makubwa yenye maana. Dini hii bwana ina mambo makubwa tangu kuanza kwake mpaka kuisha kwake. Dini hii imeletwa ina makusudio makubwa, makusudio makubwa kabisa, ni zaidi ya activity zote anazofanya mwanadamu kwenye hii dunia, kusudio la hii dini. Na Allah kwa msisitizo akaamua kurudia. Ukirejelea sura ya 9, sura Tauba aya ya 33, wewe isome aya ya 32 alafu isome aya ya 33. Ukirejelea sura ya 61 aya ya 9, wewe anza kuisoma aya ya 8, alafu angalia mfanano wa hizi aya. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Huwa ni yeye. Yeye kwenye Kiswahili ina maana kama mbili tatu. Maana moja ya yeye yuko mbali. Maana ya pili ya yeye haumuoni kwenye Kiswahili. Allah ametumia statement hiyo, huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndio amemleta mtume. Yeye ameitumia mimi mfano wangu wa Kiswahili Swahili, sio wa kishekhe. Sio katafuta kwenye Umda tu Ahkami utafute mfano huu, huwezi kukuta. Wa kawaida kawaida. Wewe una ndugu zako wawili. Ndugu yako mmoja yuko Afrika ya Kusini, ndugu yako mwingine yuko Dar es Salaam Mbagala. Yule wa Afrika ya Kusini sio ndugu yako wa kihivyo, ni ndugu rafiki fulani. Lakini huyo wa Mbagala bwana ni ndugu yako wa damu wa karibu kabisa. Ukapigiwa simu na kampuni moja ya usafirishaji mizigo, ukaambiwa bwana fulani, bwana Juma, yeye kuna mizigo yako bwana hapa inakuja, ama inatakiwa kuja uko Iringa ulipo. Mzigo mmoja umetoka Afrika ya Kusini na mzigo mwingine umetoka hapa Dar es Salaam hapa Mbagala. Sasa uwezo wa chombo chetu cha usafiri una uwezo wa kusafirisha mzigo wako mmoja, alafu mwingine utasafirishwa kwenye mwezi unaofuata. Wewe kama ndio mwenyeji wa Iringa, mwenye ndugu yako, utataka usafirishwe mzigo gani wa kwanza? Yule ni yaani ni ndugu lakini mbalimbali, sio wa karibu hivi. Kwa nini? Tafsiri ya mbali eh? Cha mbali bwana kile kitakuwa haiwezi kawa magimbi magimbi viazi, yani mbali alafu mtu alete vitu vya ovyo, itakuwa ni mambo ya maana. Allah akasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, yeye Mwenyezi Mungu wa mbali kabisa ama tusiyemuona amemleta mtume. Maana yake alichokuja mtume kitakuwa na value kubwa sana. Bil huda wa dini liyudhhirahu ala dini kullihi, ili hii dini idhihiri, itawale, imonopoli kila aspect ya maisha ya wanadamu. Hii sasa haiwezi kufanyika hivi. Hii dini inanitegemea mimi na wewe, inatuhitaji mimi na wewe, ndio yenyewe utaiona ina role katika jamii. Sasa MC hapa amekuja ameniambia muda umekwisha, na wanasema khairul kalami makala wadala, uzuri wa maneno ni yale mazuri, ni yale machache yakawa yenye kueleweka kuliko mengi ambayo hayana tija. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu muda wa swala umekaribia na nidhamu ya Uislamu ni kuheshimu miongozo, mimi nitaweka hapo nukta kwenye awamu yetu hii ya kwanza. Kama utapatikana muda baada ya hii tutakuja kuendelea na mjadala mwingine. Wallahi wabarakatuh.